Kama ilivyo ada, ndugu zangu watazamaji, karibuni sana Star TV katika kipindi chetu cha Weekend Extra. Ni kawaida yetu huwa tunajadiliana mambo mbalimbali ya kijasiriamali, biashara ili kuweza kuboresha maisha yetu ya kila siku. Mwisho wa siku tuwe na tija katika yale mambo tunayofanya kila siku. So leo mtakuwa na mimi naitwa Jiwa Hassan, ni mshauri wa masuala ya saikolojia na ni mwandishi wa vitabu vya hamasa. So leo ningependa tuzungumzie vitu vingi, lakini ningependa tuanze kwanza na masuala mazima ya kuelewa ujasiriamali kwa ufupi, lakini pia tujue ni kwa nini biashara zetu labda zinasuasua muda mwingine, au yale matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia tuyapati kama tunavyotaka, kwa nini inakuwa hivi? So karibu sana, naomba tuwe pamoja. Tungeanza nini maana neno ujasiriamali? Ujasiriamali ni neno ambalo ni la Kiswahili, na kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili Tuki inatuambia ujasiriamali ni muunganiko wa maneno mawili. Neno la kwanza ni neno ujasiri, afu la pili ni amali. Yaani maana yake sio ujasiri, ujasiriamali. Watu wengi nadhani kama ni kupambana ili upate mali, ujasiri wa mali. Hapana, ni ujasiri wa amali, ujasiri wa vitendo. Mtu mjasiriamali ni yule ambaye anathubutu kuanzisha jambo lake ambalo halikuwepo kabisa, anapambania nia yake ya ndani, anabuni jambo jipya kabisa na anapita mapito magumu ili biashara yake isimame, jambo lake liweze kusonga mbele zaidi. Huyu ndio mjasiriamali. Na tukizungumzia amali, amali ni vitendo, vitendo ambavyo unakuwa na uthubutu, unavumilia mapito, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna shida nyingi unapita katikati ili biashara yako isogee. Sasa kwa nini tuzungumzia sasa hivi kwamba muda mwingine inatokea biashara yako haileti tija, au inatokea unatamani uache biashara moja hadi biashara nyingine? Wapo wanaosema labda changamoto ni kipato. Wapo wengine wanasema changamoto wapate support kwa ndugu zao, wenzi wao. Wengine wanasema changamoto labda hali ya kiuchumi, dunia imebadilika sasa hivi. Changamoto ni nyingi sana. Naomba nizungumze hapa changamoto kubwa ambazo zinamkabili mjasiriamali, mfanyabiashara wa kawaida, mjasiriamali mfanyabiashara mkubwa, mpaka aone tija au akose tija ya biashara yake. Jambo la kwanza, tukienda upande wa kusema kipato ni shida, kwa sababu watu wengi ukiwahoji wanakuambia mimi biashara yangu haisongi, haifiki mbali kwa sababu kubwa ikiwa ni sina mtaji, mtaji wangu ni mdogo sana. Kimsingi tafiti nyingi zinatuonyesha kwamba wanaosema mtaji ni changamoto si kweli, kwa sababu changamoto ya kipato kwamba mtaji wangu ni mdogo ni sehemu ndogo sana ya kumfanya mjasiriamali huyu afike mbali zaidi biashara yake. Changamoto kubwa inakuwa watu hawa wanaosema kipato ni kidogo kwake, hana uwezo wa kusonga mbele, anakutwa anakosa vigezo vya kuwa mjasiriamali. Mtu ambaye anapambania hali yake, anathubutu mambo mapya, anashikilia malengo yake bila kujali jambo lolote linalotokea mbele yake mpaka anafika. Sifa ya kwanza, kushindwa kuandaa malengo yake vizuri. Changamoto kubwa namba moja ni kutoandaa malengo vizuri. Wengi wanaandaa malengo katika hali ya malengo madogo, akifikiria labda biashara yangu mimi ni ndogo, labda biashara yangu mteja wangu ni mdogo sana. Kwa hiyo anafikiria malengo katika lugha ndogo. Baada ya kufikiria wide range, yani kwa mapana yake biashara yake, kwamba hii biashara naanzisha leo lakini nategemea itafika labda nchi kama Kenya, itafika Uganda ikitokea hapa. Kwa hiyo anakuwa na malengo madogo sana. Kwa hiyo hajikuti na ile burning desire. Hana msukumo mkubwa ndani yake anapoanzisha biashara. Wengi wanasema nimeweka plani vizuri na business plan yangu nzuri na wazo langu zuri sana, lakini mtaji sina, biashara yangu ianze. Sasa mtu kama huyu tunasema changamoto kubwa, anakosa kigezo cha kwanza. Cha pili. Cha pili ni ustahamilivu. Watu wengi ambao wanasema pesa wanakosa, yes, ustahamilivu anakuwa bado changamoto kubwa ni ustahamilivu wake. Kama una changamoto ya kutovumilia mapito ya hapa na pale, tunasema hutoweza kuvumilia safari kubwa yako mbele, kwa sababu kuna kipindi ambacho unatakiwa uingize hela zako nyingi kutangaza, marafiki kuwachagua, kujifunza kila siku. Mambo haya yote yanatakiwa wewe ujiandae. Changamoto nyingine ambayo mtu anasema kipato labda changamoto kwake, ndio maana biashara yake haisongi vizuri, au hajaianzisha bado anayo kichwani, au hata kama ipo kila siku haikui, ipo chini pale pale, anasema pesa. Hapana, sio pesa. Nyingine swala zima la kuangalia akili yako unaiandaaje, kwa sababu swala la mental fitness ni jambo moja la muhimu sana. Usipojua namna kutumia ubongo wako katika malengo, utajikuta kila siku unapiga mark time, unakwenda sehemu ile ile, usogei mbele. Kwa hiyo nasema hivi, ubongo wa mwanadamu una pande mbili, pande ziko nyingi, lakini nikizungumzia pande mbili hapa, kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Left part of the brain na right part of the brain. Upande wa kushoto mara nyingi ni upande ambao unahusika na masuala ya logic, kuamua kitu gani tunataka, Jambo gani unachagua kulifanya na kwa sababu gani unalifanya jambo hilo. Upande wa kulia mara nyingi ni upande ambao unakupa feelings, tunasema reasons za kutabasamu, hisia. Sasa watu wengi tunabuni biashara zetu upande wa kushoto kwa kutumia logic. Nataka biashara labda ya magari, nataka biashara labda ya kuuza nguo, nataka biashara labda ya saloon. Ni vizuri sana, buni vizuri biashara yako, lakini hana msukumo wa ndani nafsi yake kwa nini afanye biashara hiyo. Sasa kama hauna msukumo, hauna burning desire ndani yako, kwa nini uifanye hiyo biashara? Utajikuta unakopi watu wengine, unaifanya, baada ya muda fulani unaishia katikati. Kila mtu mwenye sababu ya msingi kwa nini anafanya atajikuta anapambana kwa hali zote. Na hapa mfano mmoja mdogo ulinitokea mimi. Nakumbuka 2013 kama sio 14, nilikuwa naandika kitabu changu kinaitwa If It Knocks You Down Get Up. Hichi kitabu hakijatoka bado. Nilimfuata brother Uncle Eric Shigongo kipindi kile nikienda kuomba msaada wa, nilikuwa na malengo mawili. Langu la kwanza nisaidie kuchapisha, la pili nisaidie kwa swala zima la kutangaza kitabu changu. Tulifanya discussion kama almost masaa mawili au masaa matatu. Lakini jambo alilonipa ni mambo mawili. Akasema, kijana, nakushauri kitu kimoja. Mambo mengi aliongea mazuri sana, na hili pia ambalo limenifunza mpaka leo nipo hapa nazungumza na wewe. Aliniambia, kwa kuwa umekaa chini ukabuni kitabu, ukaanza kuandika kitabu, that means unatambua wewe ni mjasiriamali, utapata wapi pesa ya kuchapisha kitabu chako? Ule muda umekaa unafikiri kuandika, ulikuwa ushajua utapata wapi pesa ya kuchapishia. So pambana, jitahidi, tafuta njia zote unazoziweza uchape kitabu chako. Mimi nitakusaidia kutangaza katika front page. So ile changamoto kwangu mimi kama mtu ambaye unakwenda kupata mtaji, mtu akusaidia kuchapisha, akupe pesa ukachapishe, kwa sababu ndani kuna story ya maisha yake nimeandika pia, anakujipa jibu kama hilo. How would you feel? Ungejisikiaje? So kwangu mimi ilikuwa changamoto kubwa na ambayo ilinifanya nikae chini nijifikirie mara mbili kwamba kumbe kama unatunga kitabu unajua utapata wapi pesa. So sikuona changamoto ya pesa, bali nilikuwa na lengo kubwa sana, lazima niandike vitabu. Leo naongea na vitabu kama 8, lakini pesa ilikuwa changamoto. Labda zungumzie jambo lingine ambalo watu wengi tunashindwa kusonga mbele. Japokuwa ushakuwa na lengo lako zuri na labda una sababu ya msingi ya ndani ya nafsi yako inayokuumiza, lazima ufanye. Jambo lingine tunashindwa kutambua kwamba sababu hizo ziwe katika makundi matatu. Kundi la kwanza, lifikirie jamii kwa mapana yake. Usijifikirie wewe. Wajasiriamali wengi, wafanyabiashara wengi wanafikiria nafsi zao kwanza. Yaani nafanya biashara hii ili nipate pesa, nilee familia yangu. Nafanya biashara hii niweze kupata mali fulani kwa ajili ya mambo fulani. Anachukua nafsi ya kwanza kwamba mimi nifanikiwe na mambo fulani. Sasa kitu hichi kinakuwa na msukumo mdogo kwa sababu nafsi ya kwanza, nafsi yako. Huna sababu ya kupambania watu wengi. Hebu chukua mfano kama huu, nakupa mfano mdogo sana ufikirie. Vipi mzee Said Salim Bakhresa angefikiria kuanzisha biashara ambayo yeye anaizalisha kwa manufaa ya familia yake? Ingefika kimataifa? Ingefika katika level ambayo yuko sasa hivi? Hapana. Alifikiria bidhaa ambayo ataizalisha labda tuseme katika nchi za joto, kila mtu awe mteja wake. So fikra ya kwanza, katika nchi za Kiafrika nyingi zina joto. Jambo la pili, akafikiria kwamba nikifanya hivyo sisi wa Tanzania tutafaidika nini? Masuala ya kodi na vitu vingine. Kwa jambo la kwanza, fikiria mapana ya biashara yako unaipeleka wapi. Jambo la pili, fikiria hapo ulipo watafaidika nini na wewe. Afu watatu na wa mwisho utakuwa ni wewe. Mimi nitafaidika nini? Kwa sababu kadri ambapo watu wanapata kununua bidhaa yako, wanazidi kukupongeza, wanazidi kutumia zaidi, ndipo unapo win profits, unapata pesa. Watu wengi wanaanza small, wana start small, wanaanza kidogo biashara zao, na pia wakiwa na fikra ndogo. Yaani tunaanza biashara kwa mtaji mdogo ndio, lakini na fikra ndogo, nafsi ya kwanza. Mtu anayefungua biashara yoyote sasa hivi ukimwambia kwa nini unafungua biashara hiyo, atakwambia niweze kulea familia yangu, niweze kulipa kodi, niwe tajiri mkubwa. Lakini ukuti watu wanaokuambia nafanya biashara hii kwa sababu ya kusaidia jamii yangu ya Watanzania, jamii yetu ya Afrika, jamii ya East Africa. Wanaofanikiwa katika ujasiriamali ni watu ambao wana fikra ya kutanua wigo wao mbali zaidi, wanajikuta wanasogea zaidi mbele kwa sababu nafsi inamsuta. Je, nisipofanya hivi jamii yangu itafaidika nini na uhai wangu? Sitaki kutaja biashara za watu, lakini ningependa tuwe mfano wa vijana kwa majina tu. Fikiria mtu kama Isaya Yunge. Ametajwa na Forbes magazine miongoni mwa vijana wa Tanzania, vijana under 30 ambao wamefanikiwa sana. Biashara zake alizozifanya zote hazijalenga Tanzania. Kafikiria worldwide. Watu wengine sio yeye tu, wapo wengi vijana ambao wanafanya kazi kama hizo. Ningependa tusiwataje majina ya watu, lakini muhimu tukajifunza katika mapito yao. Kwa hiyo hiyo jambo ambalo ningependa tujue. Jambo lingine, sometimes inatokezea unakuwa na pesa nyingi, labda mtaji sio tatizo, una pesa. Lakini je, kwa nini biashara yako inasuasua pia japokuwa pesa unayo? Rudi pale pale chini.
Pesa ukifanya kama namba moja, kama source ya kufanya usogee biashara yako, utajikuta hapana, sio kigezo pekee. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Jambo la kwanza, vigezo vya ujasiriamali ni akili ya kupambana na kutafuta fursa za kupita. Kabla ya kuwa na fedha, akili yako umeandaje katika mapambano? Pesa ninayo iko benki, lakini nafikiria mapambano kwamba lazima nipite katika njia ambazo watu wengi hawajapita, nianzishe biashara ambayo watu wengi hawajaianzisha, nithubutu katika namna ambayo wengi hawajafanya. Kumbuka, mjasiriamali ni mtu ambaye anathubutu kufanya jambo ambalo wengi hawajafanya, ameziona fursa ambazo watu hawajaziona, anafika sehemu ambapo watu wengi hawafiki. Mtu anayeshona kiatu kwamba amechukua ngozi kaikata akafanya kiatu, huyu ni mjasiriamali. Lakini mtu anayenunua nguo akauza dukani kwake nguo, huyu ni mchuuzi. Mtu anayefungua biashara kama tuseme mamalishe au babalishe au machinga, hawa ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Lazima tujue kwamba sio kila mfanyabiashara anakuwa atakundi ujasiriamali. Kwa kama una pesa ukasema pesa yako inakufanya uqualify kwa mjasiriamali, utajikuta kuna vigezo vingine vya msingi ambavyo unaweza ukavikosa. Mfano, kigezo kingine cha pili niseme moyo wa kujituma. Mjasiriamali ana moyo wa kujituma, ataamka muda wote anaotaka, saa 3, saa 9 usiku, saa 8 usiku, atapambana mpaka alfajiri, ataandika plan zake, ataingia YouTube kusoma vitu vya watu, ataangalia vitu fulani, atadiscussion na watu. Mwisho wa siku wasogee mbele. Huu moyo wa kujituma ni mjasiriamali nao. Lakini kama mfanya biashara ndogo ndogo, hamna shida ukiamka saa 1 asubuhi, ukatandika mkeka wako chini ukafanya biashara. Sasa inapokuja mvua, utasema biashara inasua, kodi imekuzidia, biashara inasua. Lakini kama ni mfanyabiashara mwenye malengo makubwa, ningependa nikufahamishe kwamba changamoto zote unazopitia lazima uzipitie, kwa sababu hakuna mwingine ambaye ameumbwa apitie hapo isipokuwa maiti. Maiti pekee ndo hana shida, halipi kodi, halipi luku, hana mvua, hana jua, maiti pekee. Kama uko hai lazima upambane. So kama unadhani msukumo wako wa nafsi ni mdogo, tunasema wewe ni mfanyabiashara lakini mfanyabiashara ndogo ndogo, au wewe ni mchuuzi wa bidhaa za watu wengine wanaozalisha, au unaziuza tu, na mwingine biashara inakuwa wateja wanakuja wengi kununua labda kipindi cha sikukuu. Siku ambazo hakuna sikukuu biashara inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu biashara yako ni uchuuzi, ukidhani wewe ni mjasiriamali. Nitoe tena mfano mwingine mzuri kwa sisi tufahamu pia kwamba tunapozungumzia biashara ni jambo ambalo limetokana ndani yako nafsi. Kwa hiyo jambo ambalo utegemei mtu mwingine akupe push factor ya kusogea ufanye uende mbele, utegemee msukumo wa nje. Mara nyingi unataka wewe mwenyewe ujidrive kusonga mbele. Sasa kama unaona changamoto ni kubwa, unafanyaga nini kama mjasiriamali, kama mfanyabiashara ndogo ndogo au mchuuzi? Unafanyaga nini unapokutana changamoto kadhaa? Je, unatambua chanzo kikuu cha changamoto ambayo unaikabili sasa hivi? Kama haujajua sababu ya kufanya mauzo yako mwezi uliopita yawe juu, hujaifahamu sababu ya kufanya mauzo yako yaende juu, basi kimsingi umejiandalia mazingira ya kuwa umeifanya biashara yako next month, mwezi unaofuata iende chini. Kama huna sababu za msingi kujua kwa nini niliongeza mapato mwezi uliopita, haujatambua, tunasema ni conscious incompetence. Hujui kwa nini uliwin, hujui kwa nini ulilose. Ni sababu ya msingi kwamba sasa hivi usifanikiwe tena, kwa sababu hauna vigezo vya msingi unavyovitambua ulifanikiwa wapi. Labda nitoe mfano vizuri hapa. Labda uliongeza mauzo kwa kutumia njia ya mitandao ya kijamii. Ulifanya sana mitandao ya kijamii last month. Mauzo yalipanda juu sana. Mwezi huu hujakaa kujitathmini kwamba kilinifanya mauzo yangu yapande ilikuwa ni Instagram account na Facebook account. Ukujitathmini hilo jambo, basi mwezi huu lazima utashuka chini kwa sababu utachukulia poa. Lakini ukijua njia ambazo tumia mwezi uliopita katika mauzo yako akapanda juu, tunasema ni conscious competence. Utajua namna ya kutumia na kuboresha ile njia ambayo ulitumia mwanzoni. Kama unashindwa kutambua ulipoteleza, basi maana yake umejiandalia mazingira ya kuanguka zaidi. Na biashara ya mara ya kwanza ambayo ilikufanya ukawin, ni biashara hiyo inaweza kufanya baadaye ukaja kuwin tena mara ya pili. Usibadilishe biashara, labda biashara hii ni mbaya, biashara hii ni mbaya mbaya. Hapana, huenda njia unazotumia isiwe sahihi. Jambo jingine ambalo watu wengi wanashindwa kufahamu kukizi vigezo vya ujasiriamali, japokuwa ana pesa nyingi, amekaa location nzuri barabarani kabisa, ni ustahamilivu. Tunasema inaitwa persistency, ile kupambania na kung'ang'ania. Kama jambo lako unalifanya leo hii alafu ukaanza kuswitch kila baada ya muda, biashara hii inafanya baada ya mwaka mmoja unaona kama hailipi, una switch another business, maana hauna ustahamilivu na haujakidhi vigezo vya kuwa mjasiriamali mpambanaji. Nitoe mfano mmoja mdogo kuhusu mimi mwenyewe. Kipindi naandika kitabu changu kimoja, nadhani sitokitaja hapa, lakini katika vitabu ambavyo vilinitesa sana, miaka zaidi ya miwili ya kuandika kitabu hichi, nilikuwa naamka usiku, mbu ni wengi, lakini naona kama kitabu hakitosomwa.
Kwa sababu kina maneno magumu sana ya sayansi na kitu kigumu sana, lakini leo hii ninavyokuambia ni kitabu kinachopendwa zaidi. Kwa nini? Ustahimilivu wa mbu, baridi la usiku na kupambana kweli kweli miaka miwili ya kuandika, leo kinanifanya kitabu kiwe kitabu kizuri. Kwa nini? Ustahimilivu, nilijua nafanya kitu ambacho watu wengi hawatakifanya na ni kigumu katika lugha ya Kiswahili. Tumekwenda. So nadhani tujifunze vitu hivyo. Jambo jingine watu wengi wanashindwa kufahamu kwamba kung'ang'ana ni sifa ya mjasiriamali. Kung'ang'ana. Nasema ni kuna persistency na consistency. Yes, kung'ang'ana ni kwa Kiswahili nini? Kung'ang'ania jambo. Yaani kama kulishikilia jambo hilo no matter what unalishikilia. Mume wako analikubali umelishikilia, mke wako analikubali umelishikilia, halikubali umelishikilia, no matter what unafanya. Kuna wafanyabiashara wakubwa wengi duniani, kama mmojawapo ni huyu founder wa Amazon, nadhani Jeff Bezos. Juzi kati hapa alitangaza kuachana na mke wake, waliachana. Ukiangalia sababu kubwa ya kuachana kwao sijui ni nini, lakini waligawana mali. Kwa hiyo kama mtu unapambana katika kipindi kigumu na mahusiano yako yanalega kwa sababu unashikilia malengo yako mpaka mfanikiwe huko mbele, utajikuta tu kwamba hakuna wa kunizuia, hata kama mwenzangu anisupport, nashikilia malengo yangu mpaka nifike hatua ya mwisho. Hilo jambo la msingi sana. Alafu jambo jingine niseme, isiwe tu sababu ya kipato labda kikubwa au kidogo, kuna kitu kingine muhimu sana kujua ubongo wetu. Elimu kuhusu brain power, how brain works, ubongo wetu unafanyaje kazi, watu wengi hatuna. Inatufanya tujikute tunabaki pale pale chini. Nitoe mfano huu hapa uone kwamba mtu anayefikiria biashara yake haiendi vizuri, mwaka jana biashara yake iliyumba, biashara yake ilienda vibaya iliyumba, basi nadhani kama mwaka huu biashara yangu itayumba tena. Sasa kadri unavyozidi kubaki na mitazamo yako, unavyobaki na fears, unavyobaki na fears zako katika mambo unayofanya kila siku, tunasema utajikuta unayavuta yale yale hofu yarudi tena. Katika ubongo na tabia, kuna parts za ubongo mbalimbali. Kuna upande wa fikra, thinking brain, kuna upande wa emotions katika ubongo, na kuna sehemu ya kumbukumbu na control mambo huna mamlaka nayo. Mtu anayefikiria biashara yake iliyo fail mwezi uliopita au mwaka uliopita, mtu huyu mara nyingi anakuwa katika hali ngumu. Mara nyingi watu wengi hatufahamu namna gani ubongo wetu unafanya kazi. Kadri unapozidi kupambana na hofu iliyopita, unajizuia kutoona fursa mpya sasa hivi. Ubongo wa mwanadamu ulivyo ni wa ajabu sana, kwa sababu ubongo, brain ni kama hardware, mwili wako ni kama hardware katika kompyuta, alafu ubongo ni kama tunasema processing unit, alafu mawazo yako, fikra zako ni softwares, apps, application. Fikra unayoweka kila siku katika ubongo wako ni mindset yako, ndio unaifanya mwili wako utende hivyo hivyo, na ndio utaposonga kwenda mbele au kubaki pale pale. Unapofikiria kufeli katika biashara yako iliyopita, maana yake unatengeneza fikra za aina hiyo hiyo zibaki ndani ya mwili wako mara nyingi sana, kwamba nilifanya biashara fulani nikafeli, pia na ile pale nilifanya ilifeli, na sasa hivi pia hii mpya ninayoifanya pia itafeli kama zamani. Ubongo na kawaida kutengenezea mazingira kwamba unafikiria sana kila siku, yanahifadhiwa katika sehemu maalum, katika mfumo maalum unaitwa Reticular Activating System au RAS. Mfumo unahifadhi vipaumbele vyako. So kadri unavyofikiria kwamba biashara yangu ni ngumu, maisha ni magumu, watu wateja hawapatikani, changamoto ni nyingi, fikra zako zikiwa hivyo tu kila siku, maana yake unatengeneza patterns, fikra zinazozunguka katika akili yako ni kwamba huwezi kufanikiwa. Kwa brain motor cortex, sehemu za ubongo ambazo zinafanya mwili wako utende mambo fulani, zitajikuta zinaamrisha mwili wako kuzubaa zubaa. Muda wa kuamka kusoma utajikuta unalala, muda wa kwenda kusoma unaona uvivu wa kusoma, muda wa kukaa kwenye mikutano na watu wanaofanya kama wewe hauendi, muda wa kuboresha biashara zako utakuwa huboreshi, kwa sababu mfumo wako wa fikra upo katika upande wa unyonge. Jitahidi sana kubaki na fikra ambazo zinakupa changamoto ya kusonga mbele zaidi. Sasa twende kufikiria pia jambo gani ambalo unafanya kipindi ambacho hasa biashara yako ikiwa inasuasua. Mambo gani ufanye ili uweze kusonga mbele? Jambo la kwanza, rudi katika sababu ya msingi ya kuanzisha biashara yako. Je, kwa nini nilianza biashara hii? Biashara hii nilianza kwa lengo gani? Lengo ni kwamba nipate umaarufu tu mimi, au ni lengo nisongee kimataifa, au lengo nifike mbali zaidi? Rudi chini katika malengo yako na pia andike vizuri, yaboreshe vizuri malengo yako chini. Ipo siku nyingine nitakuja kuzungumza hapa sayansi ya kuandaa malengo vizuri. Jambo la pili ni kuombe kabisa biashara yako inasuasua, focus katika swala zima la kupunguza expenses. Mara nyingi unapofanya matumizi yanapokuwa mengi yasiyo lazima, utajikuta biashara yako inapwaya, kwa sababu muda mwingine biashara haiwezi kurun, haiwezi kusonga mbele, lazima kuwe na swala la kuipush, kulipia gharama kubwa kwenye matangazo, kuwatafuta watu wa kuboresha biashara yako, graphics ziongezeke, labda mabango yaongezeke, watu wateja wengi wafikie. So punguza expenses ambazo sio za lazima, hasa kipindi biashara yako inakuwa inasuasua. Kwa nini biashara yako, kwa mfano biashara yako ni saloon, Kuna ulazima gani wa kuweka nje kule vitu ambavyo havihitajiki katika huduma ya saluni ambavyo unavilipia? Viondoe hivyo vitu, labda biashara yako isonge mbele zaidi. Jambo la pili la kufanya kipindi ambacho biashara yako inasuasua ni kufocus katika swala zima la sales. Hamna biashara inaweza kusogea mbele kama hakuna mauzo. Mauzo yanafanya upate pesa. Pesa ndio inafanya biashara yako iweze kusogea zaidi, ufike mbali zaidi. Utalipa watu, utajilipa mwenyewe, utanunua bidhaa zako za kuongeza mauzo. Na bahati mbaya inakuja watu wengi wanafikiria sales ni kama mtu fulani wa mauzo, yeye abaki chini kama manager, kama boss. Hapana. Mtu wa kwanza wa sales ni wewe mwenyewe. Lazima ujue njia zako zote za kuuza, mapito yako yote ya kuuza, upite njia gani uuze, umuone nani uuze, tumie njia gani za kuuza. Nikikuuliza sasa hivi katika mtandao wa simu, katika hizi aina za simu mbalimbali, hakuna muuzaji mmoja namba moja duniani alifanikiwa zaidi kuuza kama Steve Jobs. Nadhani nafahamu Steve Jobs anadili na simu gani, marehemu Steve Jobs. Huyu number one sell, yani huyu ni muuzaji mkubwa wa simu yake, akaa kwenye stage akizungumza, mauzo yanashoot pale pale. Ukizungumzia masuala ya kompyuta kuna Michael Dell, akizungumza mwenyewe anauza mwenyewe sana zaidi kuliko mtu mwingine. So wewe kama founder ya biashara yako, ukizungumza bidhaa yako, lazima uwe ndo mtu expert mkubwa wa mauzo, uuze zaidi ya watu wengine. Sasa kama unategemea uajiri mtu wa mauzo, wewe baki kama ni boss, una sababu ya msingi tu kwa nini biashara yako inayumba. Lazima una skills za kuuza, namna ya kuweza kukaa na retention skills za customers, namna ya kuboresha mauzo yako kufikia watu wapya kila siku, namna ya kuretain wateja wako wa zamani, namna ya kupokonya wateja wapya wafanyabiashara wengine. These skills you need to have by yourself. So bahati mbaya wengi biashara zinasuasua kwa sababu tumeajiri watu wa sales, tumeajiri watu wa marketing, sisi ni watu ma CEO, tumekaa nyuma ya kamera, tumekaa nyuma tunasikilizia. That is very very bad thing. Lazima ujifunze kuuza wewe mwenyewe. Jambo jingine la tatu la msingi sana kufanya ni kufocus, kuweka umakini wako mkubwa katika swala zima la kulearn new skills. Bidhaa nyingi zinahitaji ujuzi. Kwa mfano ujuzi wa kwanza, ujuzi wa kujimudu wewe mwenyewe. Na nasema self management skills, namna ya kujimudu mwenyewe. Ukiwa na hamaki, ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni, unafanyaje? Skills nyingine za kuweza kumanage pesa yako. Ukipata pesa nyingi pia ni tatizo, unatumiaje pesa zako? Ukiwa na pesa chache unafanyaje? Hizi skills za kuwa nazo pia. Boresha pia kipindi ambacho ulikuwa unagombana na watu, kwa sababu kumbuka, mjasiriamali lazima ujue namna ya kuretain watu. Wateja unawashikilia vipi? Kukaa, kudumu na watu na kuwa mtu marafiki na watu wengi. Kama unashindwa kuweza kukaa na watu, watu hawakupendi, wateja wanakukimbia, jichunge katika namna unavyozungumza. How do you communicate with people? Unazungumza ili uwajibu tu au una communicate for understanding? Lengo umuelewe customer anataka nini, bidhaa yako labda ina mapungufu fulani, unamjibu vipi mteja yule? Lengo uboreshe bidhaa yako au uhamaki mgombane. So lazima una skills mpya ambazo unadhani zikitumika kila siku bidhaa yako itazidi kuboresheka siku baada ya siku, kusonga mbele zaidi. Na mwisho zaidi swala zima la kujua teamwork, how you play as a teamwork player. Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya wafanyabiashara mbalimbali. Mimi mfanyabiashara labda wa kitu fulani, unamchukia mfanyabiashara mwenzako kitu kama kile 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 unamchukia, sema hapana, nikimfuata ataona kama analinga, ataona kama anajiona, ataona gringo Mungu mtu, atakuwa mtu ambaye anajiona kama yeye ndo wa thamani zaidi yangu mimi, so simfuati. Hapana. Create patterns za watu ambao wanafanikiwa biashara yako hiyo hiyo, walipita vipindi vigumu zaidi yako labda miaka miwili mitatu nyuma, waulize. Kwa sababu muda mwingine ni ngumu sana kuvaa viatu vya shida alivyopitia mwenzako ukasubiria vikute wewe, bora ujifunze katika mapito ya watu wengine. So haya ni mawazo yangu kwamba ni bora ukajifunza vitu hivyo. Kipindi cha biashara yako na yumba yumba, jitahidi kufocus swala zima la msingi la kwa nini uongeze ujuzi. Jambo la pili, jitahidi kuimarika sana kwenye swala la kufocus katika kuongeza mauzo wewe mwenyewe. Jambo la tatu, punguza matumizi yasiyo lazima. Jambo la nne ambalo namba moja kwa ubora wake na ukubwa wake ni kujua namna ya kuandaa malengo yako vizuri. Kama uandae malengo vizuri, hujui namna ya kuandaa malengo, lazima utashia njiani. Nazungumzia mtu ambaye anajua ameandaa kitu fulani, kwa nini ameandaa kitu hicho, ana sababu za msingi za kudumu kila siku, siku 5 za wiki anafanya nini, wateja wapi anafanya kwa njia zipi, na pia Instagram account, Facebook account, social networks zote anazitumia kwa manufaa ya biashara yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni sababu za msingi kujua biashara yako kwa nini inasuasua na uweze kusonga mbele zaidi. Watu wengi tunasuasua na biashara zetu, lakini mwisho wa siku biashara inasua na pia na vichwa vinasua. Unakuwa unakosa hamasa, unakosa furaha, unakuwa na huzuni, unakunja uso kila sehemu. This is very very bad. Labda niseme kitabu ambacho nimezungumzia sana haya mambo ya kuandaa fikra ya mtu kuweza kufanikiwa zaidi kinaitwa Pingu za Fikra. Nimezungumzia mapito mengi sana humo ndani. Na pia nimezungumzia watu wengi sana wafanikiwa.
Japokuwa biashara zao zilisuasua. Kuna kipindi fulani nilikuwa nazungumzia mwenyewe maisha yangu niliyopitia huko nyuma. Kuna kipindi ambacho nilikuwa naongea peke yangu barabarani, nilikuwa kama chizi fulani naongea na simu, alikuwa simu imezima, kwamba haina charge, nifaka naongea na simu ili watu waone kama jamaa yuko busy barabara, ili wasinisemeshe tu. Uchizi nilikuwa nao. Kuna siku nilifikia hatua nikaokota hela shilingi 2000, nikaona kama nitakamatwa, nikawa nakimbia kwenda sehemu nijifiche kwa sababu sikuwa na nauli na nilikuwa na option, sikuwa na option either nikae chini nile au nitumie kama nauli. So that was life, lakini maisha haya yalipita huko nyuma. Ujasiri ambao nilikuwa nao kutotoa siri yangu nje kwamba napambana na hali yangu, maisha magumu kipindi hicho, inifanye niweze kusonga mbele. Kuna watu kama kina Millard Ayo, unasikia habari zao, walitembea kwa miguu umbali mrefu sana, walivumilia kazi miaka, miezi kadhaa bila kupewa posho yoyote. Kuna watu ambao walala ndani maboksi, watu walala garage kama Amazon, kina Google, founder wa Google account, hawa ni wa nje. Lakini kila mtu ana mapito yake kupitia. So jifunze katika mapito ya watu wengine kwamba hakuna mjasiriamali ambaye alipita katika maisha kirahisi rahisi. Biashara yako unaiboresha mwenyewe, unaipenda mwenyewe. Ningependa nikwambie tena, nirudi katika mwanzo nilivyosema, ujasiriamali unakwenda kwenye vitendo vyako mwenyewe, uthubutu wako, ari yako, msukumo wa ndani wa nafsi na uwezo wa kusonga mbele. Mjasiriamali lazima awe jasiri wa nafsi yake mwenyewe kutenda vitendo ambavyo watu wengine hawavifanyi. Anafanya biashara ambayo anathubutu kuifanya, hana uhakika wa soko, anaipeleka tu sokoni. Either ikibuma au ikifanikiwa, yeye kaipeleka bidhaa yake sokoni. Mtu aliyebuni chochote kile kwa mara ya kwanza, manake amejaribu soko, ameingiza sokoni bidhaa yake akijua kabisa huenda ikakataliwa au itakubaliwa, lakini alipambania lazima ikubalike, kwa sababu mjasiriamali anaangalia shida ilipo, anatafuta solutions. Yes, kwa kama unaona bidhaa yako umeitoa na inakwenda katika jamii lakini inasuasua, jifikirie vizuri. Je, ulivyoianzisha ulisolve tatizo lolote? Kama ndio, kwa nini haupati pesa? Kama hujasolve tatizo, umeiga mkumbo wa watu wengine, una sababu za msingi kwa nini usipate pesa na kwa nini biashara yako itayumba na utafungua biashara zingine kila siku. So make sure unatafuta solution ya shida iliyokuwepo. Ukipeleka solution, watu watakulipa tu. Imani mtu several of alobuni Instagram account ametulia na kula bata kwa sababu lazima utapost picha. Yes, alibuni Facebook lazima unaitumia. Skype, Twitter zote utatumia kwa sababu ana solve shida ya jamii. Sasa hivi watu watembeleani, muda hatuna, tunashare kupitia platforms. Kwa hiyo solve shida ya mtu upate pesa. Mimi niko na wewe katika jambo hilo, na nikwambie tu, nikuombee shida zaidi kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanikiwa bila kupitia changamoto. So nakuombea changamoto za biashara ziongezeke zaidi ya hapo zilipo ili you grow stronger, ufike mbali zaidi. Mungu akubariki. Naitwa Jiwa Hassan. Asante.